Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho Jumapili utakaowakutanisha Tanzania Prisons dhidi ya Yanga. Tayari kwa upande wa klabu ya Yanga imethibitisha taarifa kuwa inakabiliwa na baadhi ya majeruhi kwa wachezaji, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao watakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Klabu ya Yanga tayari imetaja orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kutokana na kuwa na majeraha. Bwana mdogo Kibwana Shomari anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana na kupatwa na majeraha. Majeraha yake yalianzia pale kwenye mchezo ambao walicheza wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba. Hivyo tangu kipindi hicho hakuendelea tena kuungana na wenzake. Hivyo tayari kwa upande wa Yanga wameweka wazi kwamba mchezaji huyo atakuwa nje kwa mechi 2, 3 mpaka 4. Tunafahamu pia ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga, lakini tayari kwa upande wake ni majeruhi kwa hivyo sasa, hivyo atakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Prisons. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ametajwa ni Adeyum Saleh. Tunafahamu pia kwa upande wa Adeyum Saleh amekuwa si mchezaji moja kwa moja ambaye anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, naye ametajwa kwamba atakosekana, na kuna taarifa kwamba tayari kuna uwezekano akauzwa kuelekea klabu nyingineyo. Lakini pia Yasini Mustafa naye pia ni mchezaji ambaye anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Yupo vizuri, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yanakosekana kwa upande wake, bado hajawafiti moja kwa moja. Hivyo Yanga imeweka wazi kwamba atakwenda kukosekana. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho ni Dickson Ambundo. Dickson Ambundo tunafahamu pia ana majeraha ya muda mrefu ambayo yanaendelea kumfanya akae nje mpaka sasa, na tayari Yanga tayari wamemsajili mchezaji mwingine ili naye apate nafasi ya kucheza wingi ya pembeni. Lakini pia mchezaji mwingine ni Balama Mapinduzi, licha ya kuonekana akiwa anapasha mazoezi na wenzake, lakini bado Yanga wameeleza kwamba mchezaji huyo hayuko fiti tangu arejee, hivyo kocha Nabi hajawa tayari kumtumia kwa hivyo sasa. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yusufu Athumani. Yusufu Athumani anakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana na kupatwa na majeraha. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yacouba Songne. Yacouba Songne naye pia anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana na kuwa na majeruhi ya muda mrefu zaidi. Tunafahamu pia ni moja mchezaji ambaye huenda wanayanga wakawa wanamisi kutokana na mikimbio yake bora zaidi ambayo alikuwa nayo kwa upande wake. Tunafahamu pia yuko vizuri, lakini pia kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation aliweza kuwa kwa mashabiki, aliweza kuhusika, ya maana kwamba muda wote anaweza akarejea na tukaweza kumuona tena ndani ya Yanga. Hao ni wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia kuna Fiston Mayele. Fiston Mayele kuna asilimia 50 ya 50 kucheza au kutocheza kwa mchezo wa kesho kutokana na alikuwa na majeruhi ambaye amemfanya arejee vizuri, japo kwa upande wa kocha hajaweka wazi kwamba mchezaji huyo je atakuwa tayari kutumika. Taarifa zitaweza kutoka tena kwa siku ya kesho. Hao ni wachezaji ambao wanakwenda kukosekana. Kwa upande wako unadhani kukosekana kwa wachezaji hao, je, kuna kitu hasa ambacho Yanga watakwenda kukikosa? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.